Mtazamaji, unatizama Mwanga TV na hapa tupo nyumbani kwa binti Pendo. Pendo ambaye amepoteza maisha yake hivi karibuni kwa tukio la kuweza kujinyonga. Na hapa tuko katika mtaa wa Novel, kata ya Sombetini. Tumekuja kufahamu nini hasa ambacho kilitokea kwa binti huyu. Leo utapata fursa ya kuzungumza na majirani, lakini pia ndugu zake wataelezea juu ya tukio hili. Niite Pamela Molel ambaye nitakuletea haya yote. Karibu. Mtazamaji, hapa tupo kwa binti Pendo, binti ambaye hivi karibuni aliweza kupoteza maisha yake kwa kuweza kujinyonga. Na hapa tupo nyumbani kwake, hapa ambapo alikuwa akiishi, na pembeni niko na dada yake ambaye awali walikuwa akiishi pamoja. Yeye anamfahamu Pendo zaidi, atakwenda kutupa historia kidogo kuhusiana na Pendo, lakini baadaye atatupeleka kuhusiana na kifo chake. Dada, habari?
Salama.
Jitambulishe, wewe ni nani?
Naitwa Teresia Mwacha. Ndiyo, ni dada wa Pendo Cesari Mwacha, ni mdogo wangu wa damu. Ndiyo.
Tuambie, alikuwa na umri gani Pendo?
Alikuwa na umri wa miaka 26.
Pendo huyu umeniambia kwamba ulishawahi kukaa naye, labda utuambie, utupe historia yake kidogo, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Ndiyo. Pendo alikuwa ni mcheshi. Pendo alikuwa ni mtu ambaye hana kinyongo na mtu wala hana kiburi na mtu. Pendo alikuwa ni mkweli. Pendo alikuwa hana tabia ya kumkasirikia mtu. Hivyo. Ndiyo.
Na labda Pendo alikuwa anapenda nini hasa kufanya enzi ya uhai wake?
Biashara. Alikuwa anajishughulisha na biashara, mitumba, kuuza nguo, viatu. Ndiyo.
Na labda kwenye maisha yake alifanikiwa kuolewa ama ilikuwaje safari yake ya maisha?
Kwenye maisha kuolewa alikuwa hajaolewa ila alikuwa anaishi na mchumba wake. Ndiyo.
Mchumba wake waliishi kwa muda gani?
Hawana muda mrefu sana kama miezi 6 7 kama sikosei. Ndiyo, na ndipo walipofanikiwa kupata mtoto wao wa kike ambaye ndo huyu alivyojifungua alikaa na mtoto wiki 2. Kwa hiyo stress ikamsababisha baada ya mtoto kuugua na kufariki ghafla, kwa akaamua kujitundika.
Ilikuwa ni lini?
Ilikuwa Ijumaa.
Ilikuwa Ijumaa. Yani Ijumaa saa ngapi?
Ilikuwa ni asubuhi. Mume wake alisema alitoka, alienda kazini, alivyorudi, maana alivyorudi tu kuja asubuhi kumgongea mke wake akakuta akigonga mlango mke afungui, kwa hiyo ikabidi azunguke dirishani. Alipozunguka dirishani akamkuta amening'inia. Ikabidi aite msaada wa majirani. Ndipo alipoamua kwenda na kituo cha polisi kwenda kutoa taarifa kwamba Pendo amejinyonga. Na yeye ndo alotupa taarifa sisi ndugu zake.
Alijinyonga kwa kutumia nini?
Kamba. Ndio.
Na labda alikuwa na ugomvi na mume wake au nini ambacho kilitokea?
Hapana. Stress ya mtoto wake. Alisema hatoweza kuishi maana alifanyiwa operation. Alisema hatoweza kuishi kuvumilia kuuguza vidonda angali hana mtoto. Kwa akasema nimeamua mwenyewe kujiua. Ameshindwa kuvumilia. Ndio.
Na vipi sasa, hakuwa na watu wa karibu ambao walikuwa wakimpa matumaini?
Walikuwepo mama yetu jirani hapa na dada yetu mmoja jirani hapa na sisi pia na dada yake ambaye naye alitoka naye tumbo moja. Tulikuwa tunamfariji sana, tunapigiana simu hata usiku kabla hajajinyonga usiku ya hiyo siku. Nilimpigia simu tulikuwa tunaongea saa 4 ya usiku na nikaongea na mume wake. Akaniambia anaendelea vizuri, hana shida. Nikamwambia na yeye vipi, akasema hata mimi dada sina shida, niko vizuri. Hivyo. Nadhani ndo usiku huo aliamua kujinyonga.
Poleni sana.
Nashukuru.
Vipi sasa baada ya kutokea msiba huo, labda mlikuta chochote ambacho labda aliacha kama ushahidi wa yeye kuweza kujiua?
Ndio, aliacha barua kwamba asisumbuliwe mtu yoyote. Kifo hiki mimi nimejifanyia maamuzi mwenyewe na ni kwa ajili ya maumivu nilionayo kupoteza mtoto wangu.
Aliandika kwa mkono wake na hiyo barua ipo mpaka leo.
Aliandika kwa mkono wake. Iko kituoni, polisi walichukua wakaondoka nayo.
Da, pole sana.
Nashukuru.
Labda kifo kimeshatokea, labda tulitaka tufahamu na Watanzania pia kwa ujumla waweze kufahamu, labda ni mnampumzisha wapi Pendo?
Pendo tunampumzisha Moshi Kibosho, Kibosho Uri Masiseweni, nyumbani kwa baba na mama yake. Na pia kwa yule ambaye yote anajua kabisa anapoteza mtoto, amejifungua mtoto amefariki, Asitumie maamuzi ya kujiua, maana maisha bado yanaendelea na watoto pia atapata.
Pole sana, pole sana my dear, pole sana, pole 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 pole.
Ninacho.
Haya, mtazamaji, kama ambavyo nimekujuza, tuko na mama mkwe ambaye aliweza kumuuguza marehemu Pendo mpaka pale ambapo uhai wake ulitoweka. Sasa tuko naye hapa, atajitambulisha yeye ni nani, lakini atatuambia ni kwa namna gani aliweza kukaa na binti Pendo. Mama, shikamoo.
Marahaba, asante.
Pole sana mama na msiba. Karibu jitambulishe, unaitwa nani?
Anastasia.
Tuambie mama, Pendo alikuwa ni mtu wa namna gani kwako?
Mwanangu. Mwanani nilewanya mwanakwe.
Ehe.
Amesema mwanangu.
Uko sawa mama. Uko sawa mama.
Mwanakwe.
Sasa mama tuambie, umekaa naye wiki mbili ukimpikia.
Mwanakwe.
Ye, wakati ukiwa naye alikuwa anakuambia nini sana?
Amna, hajaniambia kitu hata. Siongee uongo, hajasema hata la kuongea hamna tu. Nikamwambia mama, chu napata nafuu wahanga bahu esakufichia.
Amesema amepata nafuu. Umepata nafuu, anamwambia sasa Pendo, umepata nafuu.
Ehe.
Ngoja shida mama minje Jumamosi.
Amesemaje? Alimwambiaje? Mimi nataka kuondoka kwenda nyumbani kwa sasa hivi umeshapata nafuu, kwa sababu uko na mume wako ataendelea kukupikia. Akamwambia hamna shida, utaondoka Jumamosi.
Sasa
Ehe, anasema
amefunga mlango.
Amesemaje? Hiyo siku wamepika.
Siku ya Alhamisi. Ehe.
Amepika wali, mume wake amepika wali.
Ndiyo.
Mama akamwambia kwamba mimi siwezi kupika wali.
Ehe.
Mume wake ndo akabandika wali, akapika. Yeye akasemaje?
Ehe.
Ilivyofika jioni, akamwambia mama, ngoja nitoke kidogo nikatoe nini hela nanili, mjomba amenirushia kwenye mpesa, ngoja niende hapo nikatoe.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kumbe katika kwenda kutoa huko sasa, sijui ndo alienda kutafuta hiyo kamba, sikujua. Amesema huyu mama akamwambiaje mume wake, bwana amechelewa kurudi na bado ana operation haijapona vizuri, hebu mfuatilie ujue ana shida gani huko. Akasema kweli, akaenda akamkuta amesimama hapo mpesa. Alivyomkuta wakarudi naye ndani, wakawa wanacheka vizuri, wanakula. Akasema akawa alivyorudi akawa amekaa kwenye begi, akachukua nguo akafanya hivi, kumbe ni ile kamba anaificha.
Ehe.
Akakaa kwenye begi lake. Sasa wao wakasemaje, si labda vitu vyake anaweka hasa kwenye begi, utajua mtu anatafuta nini au anaweka nini, huwezi kumfuatilia. Lakini akawa amejifunika hivi, akaweka sasa, akaficha hiyo kamba yake baada ya kutoka huko barabarani, akaficha hiyo. Lakini amesema sijui kama alikuwa anaficha kitu gani, lakini yeye aliona amefanya hivi kwenye begi, akawa amekaa muda pale, kuna kitu kama ameweka.
Na baadaye
Ndio baadaye mume wake akasemaje, sasa we mama mtalala hapa, ngoja mimi nitafanyeje, nitafute sehemu nyingine. Alikuwa analala na wenzake kule, akaondoka akaenda kulala na wenzake. Sasa huyu akawa amekaa, akawa anamwambiaje, we mama nenda kalale kwenye chumba kile chumba kule. Akamwambiaje, kwa nini? Ni si tunalala na wewe hapa ndani, kwani kuna shida? Akamwambia nimekwambia tu nenda kalale kwenye kile chumba kule. Mama akawa anakataa, anaendelea kukaa ndani. Alivyokuwa anaendelea kukaa, akamwambia mama, ondoka nenda kalale kwenye kile chumba chako, nimekwambia mimi nilale mwenyewe, mbona una wasiwasi na mimi? Sina shida yoyote, usiogope, mimi sina shida yoyote mama, we nenda kalale. Mama akasemaje, kuna nguo alikuwa ameanika nje. Akasemaje, hebu ngoja nisimwambie naenda kuchukua nguo ili nikirudi nitandike hapa chini nifanyaje, nilale.
Nilale.
Akasema alivyotoka tu nje mama kurudi ameshafunga mlango. Alivyoona mama ametoa tu nguo hapa hivi, na yeye akajifungia ndani.
Akajifungia kwa ndani.
Mama akasemaje,
Ilikuwa saa ngapi wakati huo?
Saa 4.
ilikuwa ni saa ngapi?
Saa 4 usiku.
Saa 4.
Ehe.
Akasema ndio akafunga mlango, mama kurudi akasema, bwana amesharudisha mlango, siwezi kufanyaje kumsumbua tena, ngoja tu mimi nikalale huko aliko niambia nikalale.
Ehe.
Ndio mama sasa kwenda kulala huko. Asubuhi anasema ndio mume wake anakuja, anasema sasa mbona huyu amelala asimsumbue, ngoja nikamtafutie nimtafutie si ufunguo. Amesema mume wake alivyorudi akamwambia mama, mbona umesimama nje? Akamwambia alinikataza kulala kule ndani, kwa hiyo nenda kamgongee. Kugonga muda mrefu.
Mme amekuja muda gani?
Alikuja saa ngapi?
Ndiye saa 2.
Saa 2 asubuhi.
Saa 2 asubuhi.
Na kwa kawaida huwa anaamka saa ngapi?
Na mimi naona ndiye saa 2, saa 2 tu amekuta naona saamka.
Ndio akasema kuchungulia huko dirishani, ndio akamwambia mama njoo angalia. Ndio kukimbilia polisi.
Akamkuta amejinyonga. Ah, mama pole sana. Pole sana mama.
Asante, asante mama, asante.
Mungu awatie nguvu sana. Isha.
Kwa jina naitwa Hawa Osmani. Nasikitisha kwa kifo cha Pendo kwa kujitakia mwenyewe. Ila tunamwombea Mungu tu afike kwa amani, ni njia ya wote.
Labda Pendo ulikuwa unamfahamu, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Pendo alikuwa ni mtu wa kawaida, hana ugomvi na mtu tokea mimi nimemjua, angalau sijaishi naye kiundani zaidi, lakini alikuwa ni mtu mcheshi, ukipita hapa nje anakusalimia. Na mpaka kufikia hicho kifo chake pia hata mwenyewe sijaamini. Lakini ndio hivyo, kwa sababu kimeshatokea. Basi
Labda unawaambia nini mabinti wengine ambao labda pengine wanaweza kuchukua hatua kama hizi ambazo amechukua Pendo?
kwa mimi kama mimi naambia tu wanadamu wenzangu, hicho kitu kweli usijaribu kukifikiria. Jaribu kuchanganyikana na wenzio ili upate kujua nini mawazo yako unayaachaje kwa wenzako, ili wakushauri kwamba hivi na hivi. Usije ukachukua jukumu kama Pendo alilochukua, sio jukumu zuri kwa sisi binadamu. Bora tu kutane na wawili watatu, bana mimi nina shida hili na hili, ajue anakutatuliaje shida yako. Na kama si kubwa sana, pia unaweza kumueleza ndugu yako anayekusaidia, jirani yako pia ni ndugu yako, anakusaidia kimawazo, sio kuchukua jukumu kama hili la kujitoa maisha, unamwacha mwingine bado anaendelea kupata maisha yake, wewe unakatisha maisha yako. Na pia kutokuwa na uimara wa ndugu, labda ndugu ni ndugu, lakini pia kama ndugu ana msimamo na wewe, achana naye, utapata ndugu yako hata kama sio ndugu yako wa kuzaliwa. Kwa sababu kifo chake pia kinapelekea kusema ndugu zangu. Hata ndugu yako pia kama hakusamini, pia potelea mbali, jirani yako ni ndugu yako.
Labda ulivyosikia sikia nini kilichopelekea kifo chake mpaka akaamua kufikia kujiua?
Labda alichopelekea mawazo yake alivyosema kwamba watoto wake, maana alishafiwa na mtoto. Mtoto wake haswa. Roho imemuuma mtoto wake kumtangulia mbele ya.